Nisikilize kwa makini wewe mwanamke. Tena unisikilize vizuri. Kila ambacho ulichomfanyia mwanangu pale, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Nimeona vizuri kabisa jinsi unavyomfinya, unamnyanyasa, nimeshuhudia kila kitu kabisa. Sasa nisikilize. Mimi nimepata safari naondoka. Yaani ninasafiri. Sasa ole wako mwanangu nyuma umtese kama ulivyomtesa pale. Wallahi nakuapia, mimi nitakuua mwanamke. Nitakata kichwa chako hicho, nitakwenda kutengeneza supu kwetu. Kwa sababu naona wewe unanizoea zoea. Unanichukulia poa, unanichukulia kawaida. Lakini mimi sio mtu wa kawaida. Mimi ni mtu mbaya kuliko unavyofikiria wewe. Yaani naweza kukuua nikakuzika na usijue kama umekufa hadi umezikwa wapi. Sasa mimi nakuonyesha wewe ni mke wangu. Sasa tabia yako hiyo endelea nayo. Unapomtesa mwanangu, unasikia mimi sioni, yani kama mimi siyaoni na yaona vizuri tu. Sasa mimi naondoka. Sasa chukua nafasi mimi nikiwa sipo, umtese mwanangu nyuma. Wallahi nakuua Masha. Yaani nitakuua. Kwa mwanangu nakuua kweli. Yaani ninapopenda mtoto nitakuua kweli. Yaani sikutani nitakuua kweli. Hiyo kauli hiyo sirudi tena kuongea na safiri, lakini ole wako mtese mwanangu nyuma. Wewe mtazame.
Mtoto wa wachawi.
Wengi mama, tumekufa kwa mdondo mama, eh. Tulikuwa wengi mama, tumekufa kwa mdondo mama, eh. Wa wengi mama, tumekufa kwa mdondo mama, eh. Mama tulikuwa wengi mama, tumekufa kwa mdondo mama, eh. Yalifanya loni madi mwabaya, mwabaya mama, mwabaya, oh, mwabaya, mwabaya mama.
Kwa huu uzembe aliofanya Nyamizi, ni nafasi pekee iliyobakia ya mimi kwenda kumchukua SARAFINA, maana imani hawezi kunipinga kabisa. Hatimaye Jimadi nimeimaliza vita kiulaini bila kashikashi wala kigoma cha Uruguay. Hey!
Wewe Kiberiti Ngoma, sasa naomba unisikilize nikupe mikakati yangu. Kuanzia leo, yani kuanzia leo, umekiona hiki kiti? Marufuku kukaa. Hapo ulipo ndio itakuwa nafasi yako ya kukaa. Sijui umeelewa?
Aya.
Na chengine, yani chombo changu chochote humu ndani sitaki uguse. Kama ukisikia kiu utajua mwenyewe, utaenda kunywa maji chooni na kopo la chooni. Usiguse vitu vyangu. Na hata kama ukisikia njaa ukitaka kula chakula utajua pa kupakua chakula, lakini sio kutumia sahani yangu. Umenielewa? Maana huyo baba yako ambaye ulikuwa unaringa naye ameshaondoka. Sasa hivi ni zamu yangu. Paka ameondoka, panya na tawala. Yeye aliniambia kwamba mimi atanikata kichwa. Sasa kabla hajanikata mimi nitaanza na wewe. Si anataka kunywa supu? Yeye anagushi, alafu hiyo mimi ndo kazi yangu. Yaani hivyo ndo vitu vyangu mimi, nakata kichwa na kunywa supu. Umenielewa? Umenielewa? Sasa unanitumbulia mimacho tu hapo. Aya. Muangalie misikio kama tembo ile. Sura mbaya, yani wewe mtoto mbaya wewe. Acha tu watu wazae jamani. Nahisi na mamako asinge kuzaa wewe, sijui ingekuwaje. Ondoka, nenda zako nje huko. Nitolee harufu mbaya hapa. Yaani hapa, yani tangu aje huyu kila muda tu napandisha kisukari mimi. Yaani simpendi, sijui hata nimfanyeje. Laiti angekuwa analika huyu kule kwenye mambo yangu, saizi hayupo. Lakini ndo haiwezekani. Yaani sijui hata nifanye nini huyu mtoto mimi.
Lakini nahisi nitapata njia tu, ipo siku. Ngoja niendelee kufikiria.
Mtoto wa wachawi.
Nyamizi mama, nashukuru sana kukubali kuja chemba tuongee, ila ipo hivi, kwa sasa naona huna nguvu tena za kumlinda SARAFINA, maana ilibakia kidogo sana watu wabaya wamuue SARAFINA. Sasa naona ni muda sahihi wa kunikabidhi SARAFINA nikamrithishe hazina yake.
Nyimadi, sitaki tena kurudia maneno ambayo tayari nilishakwambia. SARAFINA ni wa kwangu na sio wa kwenu, na kamwe hawezi kulisi huo upuuzi wenu.
Nyamizi, huwezi kuibadilisha hatima. Tangia enzi ya mababu na mababu ilitabiriwa SARAFINA ndio mlisi pekee wa kiti cha kichawi.
Sasa mimi ndio nitakayebadilisha hiyo hatima. Kama SARAFINA hawezi kuwa mchawi.
Nyamizi, mara zote nikiwa nikija kwako na kuja kwa sura ya huruma na nikitaka amani. Naona sasa wewe uitake amani. Siku nyingine nikija tena hapa kwako nitakuja kama kocha wa Yanga, nitakuja na style inaitwa minuno style. Yaani nitanuna tu, nitataka shari, sitaki tena wema. Nyamizi mama,
Utakavyokuja na ndivyo nitakavyokupokea Nyimadi.
nimeipenda hiyo mama. Si unataka shari, acha nikuletee shari.
Mtoto wa wachawi atakuwa wa wachawi. Mama amesimama kupigania maisha yake. Kiti cha giza hakitamtawala.
Leo nataka nikufahamu vyema, wewe ni nani hasa?
Mimi ni nusu ya roho yako SARAFINA,
Nusu ya roho yangu? Kwa nini hatukuwa pamoja?
kwa sababu nilifanywa kivuli kama kafara kwa ajili ya kulinda nafsi yako.
Kivuli unamaanisha nini?
SARAFINA! SARAFINA!
Abe mama.
Njoo ndani.
Mtoto wa wachawi atakuwa wa wachawi. Mama amesimama kupigania maisha yake. Kiti cha giza hakitamtawala, atakuwa mkombozi.
Wandema, haina haja kunichukia kwa sasa, kwa sababu mimi na wewe ni timu moja. Nyimadi ni shoga yangu kama ilivyokuwa shoga yako wewe. Kwa hiyo toa jealous.
Chingwande, hiyo taarifa ya kuungana wewe na Nyimadi mimi naijua, lakini hatujui dhamira yako moyoni.
Dhamira yangu ni kama dhamira ambayo anao Nyimadi ya kufanikisha SARAFINA amiliki kiti chake cha kichawi. Kwa hiyo toa wasiwasi na mimi Wandema. Eh?
Movie bado inaendelea, acha tuone mwisho wa picha itakuwaje.
Sawa sawa. Tutaweka kwenye 18 na tutajua vizuri sasa kina nani. Chingwande hapa 45 na kichawi.
Shemu kama shemu. Shemu wangu wa
Kwema.
Kiukweli za saizi shemeji yangu.
Salama, vipi hapa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mimi mzima afya. Kiukweli kwanza nimefurahi kukutana na wewe. Kuna swali moja tu nilikuwa nataka nikuulize. Kwani yule mumeo amefundwa yule?
Kwa nini unaniuliza swali hilo?
Swadata. Na kuuliza ile swali kwa sababu mumeo mimi nahisi huyo ukungu wake hayuko sawa sawa. Kwa sababu haiwezekani mwanaume uliofundwa kabisa na umekaja ndoni mambo yako ya ndani ukaleta nje.
Wewe amekwambia maneno gani?
Yule bwana katoka kwake mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwangu. Kuja pale analalamika, amemleta sio mtoto wake, amekuletea wewe unamnyanyasa, umpendi. Umeona? Yaani unamnyima chakula, sio unamjibu majibu mabaya, sio unafanyeje fanyeje, yani unamuongelea kauli mbaya mbaya kwa sababu ya jinsi alivyo. Ila kitu ambacho nilitaka nikuambie shemeji yangu, sababu ya kukutafuta shemeji yangu, kwanza mimi nakupa dole ili hapa sola kati ili kwa kufanya jambo zuri usikubali. Wewe ushakuona wapi mechi inaanziaga 1-0? Ligi ya wapi? Mechi inaanza tu mpira unaanza tu. Goli moja ameshinda bila kucheza. Kwa usikubali.
Shemeji yangu, naomba nikutoe hofu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa unavyoniona ni chuma cha reli. Tena ni moto wa kuotea mbali. Wewe niangalie tu kwa uoga. Kwa hiyo nataka nikwambie kama Pele basi nimepata mkonaji.
Sawa shemeji yangu. Kama kweli wewe ni chuma cha reli na uwezi kukubali huo upumbavu, hiyo unyama hiyo shemeji yangu. Sawa? Kazia.
Nyimadi, nakuona uko karibu sana na yule kijana. Vipi, unamwamini?
Unamzungumzia yule Falipupa Kitengeleko?
Ndio.
Wandema, nimetangulia kuliona jua kabla haijachomoza. Wale watoto wanapenda sana michezo, ngoja niwachezee.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ipo hivi.
Shingwande, mimi nimehangaika sana kumtafuta Shushushu, lakini nimekosa. Ila unaonaje tukamtumia Nyimadi ili awe Shushushu wetu?
Tutamtumiaje Nyimadi?
Itabidi wewe uende kwake ukanisaliti na ukanikandia vya kutosha ili aweze kukuamini.
Shogile, mbona kama unamchuza hivi? Hawezi kushtukia mpango.
Kama utakwenda pale ukiwa umejiamini, lazima atakuelewa, na ukinikandia vile inavyopaswa ataingia kwenye 18. Naamini hilo.
Basi imeisha Shogile, nitafuata kama ulivyosema.
Kijana, ni bora umefanya maamuzi mazuri ya kuachana na ule mwanamke mwenye tamaa. Hivi wewe fikiria, mngefanikiwa kutoa nguvu za Sarafina na kuwa walisi wa kile kiti, kiti kimoja mngekaliaje watu wawili? Au ndo zile siku moja moja angekuwa anasimama alafu wewe unakalia?
Kukalia tena? Mbona matusi?
Usimaanishe vibaya. Mimi nimekubali kuwa patina wako, lakini sio shoga mwenzio.
Lakini Nyimadi, kabla yote unapaswa kujua ukweli. Sarafina amekufa kweli ama hajafa? Hilo ndio la muhimu zaidi, ili tuendelee kupanga mipango yetu thabiti. Au unaonaje?
Hamna shida.
Nyimadi, kweli wewe ni wa kwanza kuona jua kabla yao.
Wacha mchezo uendelee. Na acha inyeshe mpaka tuone panapovuja.
Hii ni kwa ajili ya nini?
Bado mwili wako haujatengamaa vizuri. Hizi ni hatua za mwisho za kumaliza matibabu ili urudi katika hali yako kama mwanzoni.
Sawa mama. Alafu mama, bado nataka kujua kuhusu yule mtoto.
Sarafina, huu sio muda sahihi wa kujibu maswali yako. Najali zaidi kuhusu afya yako kwanza,
Kwa nini kila nitaka kuuliza hiyo swali hautaki kunijibu mama?
kwa sababu sio muhimu.
Lazima kutakuwa kuna siri kati yao. Na kwa nini tunafanana? Kwa nini alisema kuwa mimi ni nusu ya roho yake? Lazima nitafute ukweli.